Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii Diamond Platnumz pamoja na mwanamama Zari the Boss Lady, wengi tunafahamu wawili hawa ni mtu na mzazi mwenzake, wamezaa watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan. Na mara kadhaa tumekwisha zoea kumuona msanii Diamond Platnumz ni kama vile amevuka mipaka kwa mwanamama Zari the Boss Lady. Sio mara ya kwanza msanii Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anamnunulia sana zawadi mwanamama Zari the Boss Lady, na Diamond amekuwa akiulizwa anadai kuwa yule ni mzazi mwenzake na anampongeza tu kwa malezi ya watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan. Ngoja nikukumbushe kidogo, kuna kipindi ambacho Shakib ambaye ni mume wa mwanamama Zari the Boss Lady, tunaweza kusema ni mume wake kwa sababu ni mwanaume ambaye wanaishi naye pale kwenye nyumba ya Zari ambayo iko huko South Africa. Kuna kipindi ambacho Diamond Platnumz ilitokea ugomvi mkubwa sana kwa Shakib pamoja na Zari the Boss Lady kwa sababu msanii Diamond alimfanyia surprise mtoto wake ambaye ni Tiffah katika siku yake ya kuzaliwa, ilikuwa ni usiku, na msanii Diamond Platnumz akajiandaa na kuamua kumfanyia surprise. Sasa Zari alikuwa na taarifa kwamba Diamond atafika kwa kumfanyia surprise mtoto wake ambaye ni Tiffah, lakini kitu ambacho Zari alikosea, hakuweza kumpa taarifa mwanaume wake ambaye anaishi naye hapo ndani, yani Shakib. Sasa baada ya Shakib kushtukia tu msanii Diamond tayari amefika nyumbani kwake na yeye hana taarifa yoyote, basi ni kitu ambacho kilimuumiza sana na alikasirika sana na kuamua kuondoka pale ndani kwa Zari the Boss Lady kwa sababu aliona ni dharau. Kwa nini mzazi mwenzako anakuja mpaka hapa ndani na asipatiwi taarifa? Sasa Zari akaandika maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Aliandika ujumbe ambao ukiwa unaelezea ni kwa namna gani msanii Diamond Platnumz anawatunza watoto wake na anawapenda sana. Lakini pia Zari aliandika neno ambalo sio zuri kwa mume wake ambaye ni Shakib. Aliandika kuwa Shakib hamna kitu chochote ambacho anakiweka mezani, yani hatoi pesa yoyote pale ya matumizi wala hakuna mchango wowote wa kwake wa kifedha katika ile familia ya Zari the Boss Lady. Sasa ile siri watu wengi walikuwa hawaifahamu na Zari ndiye ambaye alianika. Sasa tukaja kugundua sababu ipi ambayo inasababisha Zari the Boss Lady ajiachie sana na msanii Diamond Platnumz na kumdharau mume wake. Kumbe mume wake Shakib ni mtu ambaye haweki kitu chochote mezani, yani pesa zake ni kwa maslahi yake na wala hawatunzi wale watoto wa Zari the Boss Lady. Tunafahamu Zari the Boss Lady ana watoto jumla watano, watatu waliozaa na marehemu mume wake Ivan, lakini pia wawili ambao amezaa na msanii Diamond Platnumz, Tiffah pamoja na Nillan. Ana watoto wa kiume wanne, lakini wa kike anaye mmoja. Na unaambiwa Shakib amekuwa anaishi pale ndani kwa Zari the Boss Lady, hachangii chochote. Kwa mujibu wa Zari ambavyo aliamua kumjibu vibaya Shakibu baada ya kudai kwa nini Diamond anafika mpaka hapa na sipewi taarifa, ni madharau gani hayo? Shakibu kipindi hicho akaamua kuondoka, yani akabeba mabegi yake na kuondoka. Na kwa sababu aliona ni dharau kubwa ambayo Zari the Boss Lady anamuonesha, na kwa namna ambavyo Zari amekuwa akijiachia sana na msanii Diamond Platnumz ni kitu ambacho kimekuwa kikimuumiza sana kwa kiasi kikubwa huyu mwanaume ambaye anaishi na Zari ambaye ni Shakib. Sasa siku ya leo katika moja ya media ambazo zipo huko nchini South Africa, basi Shakib alikuwa na interview. Sasa na kwenye hiyo interview walimuuliza moja kati ya swali ambalo swali hilo lilikuwa linasema unajisikiaje Diamond anavyomletea zawadi Zari kama mzazi mwenzie? Bana Shakibu hilo swali hakulipenda sana. Alidai kuwa hicho ni kitu ambacho mwanzoni kabisa kilimuia vigumu na ndiyo maana ilipelekea wakagombana na mwanamke wake ambaye ni Zari the Boss Lady, kwa sababu Diamond Platnumz alikuwa akijiamulia tu kuja South, bana yeye anakuja, mimi nashtukia tu naambiwa mwamba tayari yupo ndani ya mjengo. Sasa kile kitu kilikuwa kinamuumiza sana kwa kiasi kikubwa sana Shakib, na kudai kuwa alikuwa hapendezwi Na msanii Diamond Platnumz anavyofika pale nyumbani na yeye hapewi taarifa kama mwanaume, bana, ilikuwa inamuumiza sana. Lakini Shakib baadaye akadai kuwa amekuja kugundua msanii Diamond Platnumz ni mwanaume fulani hivi ambaye anawapenda sana watoto wake na muda wowote akiwamisi basi yeye haulizi upo na nani au unafanya nini. Bana, yeye anachukua ndege yake na kutua South Africa kwa ajili ya kuwaona watoto wake Tiffah pamoja na Nillan. Lakini katika hii interview bana Shakibu akaamua kumpa tu onyo msanii Diamond Platnumz kwamba asije akafikiria kama Zari atarudiana na yeye, kwa sababu tayari yeye ni mwanaume wa maisha ya Zari na ameamua kutulia na mwanamama Zari the Boss Lady, licha ya kwamba Zari ana watoto watano na yeye hana mtoto hata mmoja, lakini ameamua kuwa naye hivyo hivyo, japokuwa kumekuwa na maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wakiwa wanamsema huko South Africa, wa marafiki zake, ndugu zake, kwa nini anaamua kuwa na mwanamke mkubwa ambaye amempita kiumri. Lakini yeye Shakibu anajua nini ambacho anakifanya na nini ambacho anakitafuta kwa mwanamama Zari the Boss Lady. Huenda ni upendo ambao anao kwa Zari the Boss Lady, lakini pia tunaweza kusema upande wa pili huenda Shakib amekalia mali za mwanamama Zari the Boss Lady. Ifahamike Zari the Boss Lady mwanaume wake ambaye aliachana naye au tuseme mwanamume wake wa kwanza ambaye amezaa naye watoto watatu, marehemu Ivan, bana alimwachia mali nyingi sana. Shule za sekondari unaambiwa sio chini ya 2, lakini pia vyuo vipo viwili huko South Africa. Unaweza kuona umiliki wa chuo au shule ni kwa namna gani una manufaa makubwa sana hata hapa Tanzania. Ushuhuda huo tunao. Kwa hiyo tunaweza kusema Zari the Boss Lady ni mwanamke fulani hivi ambaye akiwa na mtu kwenye mahusiano ni kama vile hamtegemei kwa chochote. Yeye binafsi anajiweza, ni mwanamke ambaye ana pesa nyingi sana na anajiweza kwa kiasi kikubwa. Na unaambiwa hata kipindi Zari yupo na msanii Diamond Platnumz alikuwa hategemei pesa za msanii Diamond, yeye alikuwa ana pesa zake na anaweza kumudu mahitaji yake kama kawaida, na ndiyo maana huenda Shakibu na yeye ameona achezee bahati yake kwa mwanamama Zari the Boss Lady, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo Zari pamoja na msanii Diamond Platnumz wanaamua kukaa au kwa namna ambavyo Diamond akienda South Africa, yani kunakuwa na zero distance fulani hivi, wanakuwa ni watu ambao hawana mipaka, yani wanakumbatiana, wana kiss, wanafanyaje, ni kama vile ni watu ambao hawajaachana. Na hicho kitu kilimuathiri pia msanii Diamond Platnumz kwa sababu kipindi cha mwanzo ambacho Diamond alikuwa na mahusiano na Zuchu, basi Zuchu alikuwa anapenda sana kwenda hizo trip na msanii Diamond Platnumz, yani wanaenda huko South Africa kwa ajili ya kuwaona watoto wa Diamond, lakini Zuchu na yeye alishindwa kwa sababu unaambiwa wakifika South Africa basi Diamond anajiachia sana na Zari the Boss Lady, na ndio maana kwa sasa hivi tunamuona Zuchu kile kiherehere cha kusema na yeye anataka kwenda South kuwaona watoto basi kimemuisha, kwa sababu anashindwa kuvumilia namna ambavyo Zari pamoja na msanii Diamond basi wanakaa ni kama vile wanaendekeza uzungu fulani hivi, ambao uzungu huo Mswahili Zuchu alishindwa, lakini pia Shakib vilimshinda kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kwa sasa hivi Shakib anadai kuwa amekwisha zoea hivyo vitu, msanii Diamond kufika bila taarifa. Hicho ni kitu ambacho ni cha kawaida kwa upande wake kwa kipindi hichi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, amo chao.